Je, huyu mtu anaweza akaitwa akachezea timu ya taifa ya Tanzania? Na mimi ni wapeni homework moja. Ikitokea timu ya taifa inatangazwa, mko pale waandishi wa habari, jina la Mohamed Damaro lisipotajwa, muulizeni Mwalimu Miguel Gamondi, kuna Mtanzania anaitwa Mohamed Damaro, haujaridhika na kiwango chake ama changamoto ni nini mpaka hajaitwa kwenye? Jaribuni kumuuliza hilo swali, nadhani tutapata majibu. Kwa hiyo tuna Mtanzania ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye club level, lakini hawezi kucheza kwenye national level kwa maana ya national team. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuuliza na nini vitu kama hivyo vidogo vidogo tu, wala it's not a big deal, na wala sisi hatutaki kukata point ya mtu yoyote ule, sababu sisi tunajiamini ya kwamba tuna uwezo tukakidimua vizuri hapa uwanjani, na kama ni ubingwa, ubingwa tunaweza tukaupata tukiwa hapa hapa uwanjani, lakini tujue tu huyu Mtanzania mwenzetu mbona ana yani kwenye TMS anasomeka ni raia wa Guinea.
Yaani hamtaki utata.
Yani ukienda FIFA sasa hivi ukauliza Mohamed Damaro unaambiwa huyo ni mtu kutoka Guinea, lakini ukienda pale Karume unaambiwa huyo ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima tuulize hivyo vitu kidogo tu ni ufafanuzi tu, wala msipaniki sana,
Lakini upande
Ahmed, kuna story
msipaniki.
Msiporidhika mtaenda kasi.
kwamba barua iko mfuko wa shati ya kwenda kasi.
Msiporidhika mtaenda.
Nitakudanganya nikwambia tunaenda kasi kwa sababu hatujapata hukumu. Lazima upate hukumu, usome, ujiridhishe na wenyewe wame sababu sisi tumeingia mle ndani, tumewasilisha hoja zetu vizuri kabisa, wakasema sawa, tukatoka nje. Kwa hiyo tunasubiri sasa ile hukumu.
Kwa barua ile unadhani hukumu itakuwa tofauti?
Ile hukumu sasa ile mliopewa wewe sio hukumu. Ile ni taarifa tu. Lazima uchukue ile hukumu kwa sababu lazima wataambatanisha pale vifungu vinini, hiki bana imekuwa hivi bana, nchi yetu hii inaruhusu mchezaji kuwa na uraia pacha, kwa hiyo hilo sio kosa. Tunapata huo ufafanuzi na sisi tunafanya maamuzi mengine.
Lakini dalili ya mvua ni mawingu. Kama mshatupiliwa mbali shauri lenu, pengine hukumu haitokuwa tofauti na huko.
Ndio tunasubiri sasa.
Na mkipewa hiyo hukumu mtaridhika.
Kwa sisi na shida.
Hamna shida.
Sisi tujue tu kwamba inaruhusiwa wewe Jadu ukawa na uraia wa nchi. Yani ni hivyo, yani it's not a big deal, yani so issue.
Ni sehemu ndogo sana.
Yani ni padogo, yani kutuambia bana, kwa mujibu wa kanuni zetu inaruhusiwa. Tukiingia kwenye mifumo ya FIFA tunakuta bwana Jadu huyu ni raia kutoka Senegal. Lakini tukija kwenye mifumo yetu hapa tunamuona huyu mtu ni Mtanzania. Ni kuambiwa tu bana inaruhusiwa basi tumemaliza. Yani it's not a big deal. Yani hata pale Karume msio mnaenda kuna nini?
Upande wa pili
Kutufuatilia.
Watu
wanafurahia, wanasema kwamba wameshinda kesi pasipo hawajakuchoma hata mafuta.
Sawa. Yani haina shida. Yani so vita yani. Yani ni kujua tu.
wasimuelewe Simba vibaya.
Yani hatuna nia mbaya na wao. Kwa sababu kwanza ngoja niwaambie kitu kimoja.
Naamini
Sababu kwanza sio kama huyo mchezaji tunamhofia sana.
Atishi.
Atishi. Ni mchezaji wa kawaida ambaye sisi tungependa kuona wanaendelea kuwa naye kwa sababu ni Galasa.
Na alipiga chenga yule mchezaji.
Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo sio kama tunamhofia, yani tunamuogopa, yani kwa tutaki sisi tungependa waendelee kuwa naye. Yani we are very happy kumuona yule bwana akiendelea kuwa kwenye ile timu kwa sababu hana madhara yoyote yale. Sijui umeelewa eh? Ni wa kawaida mno. Umeona bana, anawaongezea tu mzigo pale.
Kwamba mnachokifanya ni kwa maslahi.
Kwa sisi wala hatuna shida naye hata kidogo.
Kwamba mnachokifanya ni kwa maslahi ya mpira.
Yaani sisi tujue tu kwamba inaruhusiwa, sababu ikisharuhusiwa maana yake ni kwamba sisi tunaangalia okay, hapa kwenye timu yetu. Anyway, wewe Ewura, wewe utabadilisha uraia. Mipango inaruhusiwa katika nchi yetu. Unakwenda unabadilisha uraia, alafu tunakwenda zetu Ivory Coast tunachukua mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia, ukihesabu hivi unaona mbona Simba wana wageni 16. Kumbe ndani yake humo kuna wengine, kuna Muhaya, kuna Mnyakyusa.
Ya kisa.
Kwa hiyo ni tujue ili na sisi tufanye, sijui umeelewa
Lazima kuelewa.
Wewe fanyaje wakaweza? Yani ni kujua tu. Kwa hiyo wasitufikirie vibaya. Yani hatuna, na wenyewe Damaro waendelee kuwa naye.
Hamna lengo.
Yani wasiache, wewe waendelee kuwa naye kwa sababu hana msaada wowote ule. Lakini sasa ndo kumbadilisha uraia mtu kama yule jamani, anakusaidia nini kwa mfano?
Na amepewa ukabila.
Jamani, kama kweli tulikuwa tunahitaji watu wa kutusaidia jamani.
Kwamba nyinyi
Mtu kama Chama unamwachaje unaenda kumchukua Damaro jamani? Serious kweli jamani? Tuulizane.
Yeye kupata goli mbili. Tumekiri hilo, amekuwa bora kuliko sisi, tumepoteza mchezo, lakini inshallah tutajipanga zaidi kwa michezo mingine inayokuja Sheikh.
Kuna namna mlikuwa mnaonekana mnacheza kama mnaiheshimu zaidi Simba.
Ndio.
Pengine ni kama ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekewa kwa kuruhusu nyie magoli machache.
Ukikutana na mpinzani kama Simba kwenye kucheza lazima umuheshimu. Ana quality kubwa uwanjani, si ndivyo? Tumejaribu kulifanya hilo kwenye ubora mkubwa sana, lakini namna ambavyo tunazidi kutengeneza nafasi na si kuzuia, tumekuwa tukifanya makosa ya kiufundi. Angalia magoli ambayo ametufunga. Tume attack moja, wamepata mpira, wamefanya counter na wao wameenda wamepata goli la kwanza. Goli la pili tumejaribu ku maintain line juu, wamepiga mpira wa nyuma wa mabeki, wamepata goli. Kwa hiyo ni mchezo ambao tumepoteza si kwa uzembe, lakini tumepoteza kwa makosa ya kiufundi. Yeye alikuwa na mchezo mzuri zaidi kuliko sisi na sisi tumeangusha mchezo. Focus yetu sasa ni kuangalia michezo inayofuata. Huu tunawachana nao, tunaangalia mbele.
Coastal Union itabaki msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC.
Wewe una wasiwasi
Wengi wana wasiwasi,
wakina nani?
mashabiki na wadau wa Coastal Union, ina mashabiki wengi sana.
Wadau wetu hawana wasiwasi.
Sisi tuna mashaka hata uende ukawa na wasiwasi.
Lakini mimi nikawa na wasiwasi. Mimi sina wasiwasi wowote. Kuhusu kubaki ligi kuu, hiyo ni kawaida kwa Coast, imezoeleka kubaki ligi kuu. It's normal situation kubaki. Lakini story ni kwamba tumalize nafasi ya 4, si ndio bwana? Ama tuwe mabingwa. Lakini kuhusu kubaki ligi kuu it's normal, ni kitu cha kawaida kwetu. Kwa tutaenda kucheza michezo mingine, tutapata alama, tutasogea juu.
Kuna wengine walikuwa wanaona pengine haukuliona hili mwanzoni kwa sababu tambo zilikuwa nyingi sana mbele ya Simba.
Hauwezi kukubali unyonge. Hata kama wewe unaenda kupigana na mtu utaenda kinyonge kwa sababu mtu mkubwa, hauwezi kukubali unyonge.
Lakini ulikuwa unalijua hilo.
Tulikuwa tunafanya kwenye nafasi yetu ya kuwahamasisha mashabiki zetu waje kwa wingi uwanjani. Haimaanishi kufanya vile ni lazima ushinde mchezo ama haki itakuwa kwako ya kushinda, sio. Tumepoteza kwa sababu za kiufundi, haihusiani na hamasa ambayo tulifanya nje ya uwanja. Hii tunabidi tuifunike, tuangalie mchezo unaofuata mbele. Mashabiki zetu na wanachama wakaze roho. Tuna mchezo tarehe 6 dhidi ya Mtibwa, tutakwenda kujiuliza vizuri pale.
Licha ya kupoteza semaji, baadhi ya wachezaji wenu wameonekana kuwa na kiwango bora sana.
Kuna mtu anaitwa Bakari Msimu, mmemwona?
Kiala.
Kiala Lasa Congolese International, kiungo wa mpira. Yule Bakari sawa tumepoteza, kuna mtu pale katingishwa maini, uliona Rama, uliona ukuona pembeni pale, Simjui jina wa mzaji wao, kaingia pale katingishwa maini, Bakari kaenda kidogo afunge, haijawa kwetu.
Yupi?
Shukrani.
Mtoto wa Kitanga.
Si ni timu kutoka Tanga. Mbona sisi ni mtoto wa Dar es Salaam.
Sema Watanga.
Tumemtafuta mtoto wa Kitanga. Imenyoka namna hiyo.
Kwani ukisema umewatafuna Watanga kuna shida gani?
Mtoto wa Kitanga.
Ina sound vizuri
Na ana hatari. Sisi ndo tunajua utamu. Bismillah, tuanze kumiminika.
Hongera sana.
Asante sana.
Pengine hii leo kuna ladha.